Tetesi nyingi. Wabunge wa upinzani katika bunge la kitaifa wameapa kuwapa kukinzana na wenzao wa serikalini hapo kesho, wakati mswada wa fedha mwaka huu na ujao utakaporejeshwa bungeni kwa usomaji wa tatu. Wakati huo huo, mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango Kimani Kuria anasema kamati imepokea marekebisho zaidi ya 9 ya mswada huo. Yanajiri wakati ambapo kiongozi wa chama cha Safina Jimmy Wanjigi ametisha kukataliwa kwa mswada huo kikamilifu.
So far, the amendments that have been brought to my attention are nine amendments from 9 different members. And I think the most recent one is the one by the Honorable Sam Atandi that wants to delete the clause that introduces 10% excise on imported fish. I'm not sure what he wants to achieve by that, because the introduction of excise on imported fish is supposed to make imported fish more expensive than local fish.
If the debate at the third reading stage proceeds tomorrow or any other day this week, we are going to have very, very serious engagement with the bill and its promoters.
Sisi Korogocho ndo tuko na nyumba za matope. Utatuambia sisi bado tupinge nyumba na tunaletewa nyumba ya mawe. Ukiona Kibera waliletewa nyumba, mtu analipa 1000 kwa mwaka. Sisi watu wa Korogocho na tunalipa 2000, 1500 kwa nyumba ya matope. Na ni single room na ni mama na watoto wote wako pale. Tunaomba serikali kuja Korogocho kwa mbio, tutengenezee nyumba tuweze kusonga mbele pamoja na tuweze kujenga nchi yetu ya Kenya.
Presented here are facts according to what is printed. So what I would suggest we do, and I would love, because you know they say the truth sets you free. Before you touch anything, see, you establish the truth. Establish the truth before you do anything as a committee. And I would pray that you call the National Treasury that has so-called put those figures for you and articulated projects, Wahapa, and invite me again at the same time. And we spend a day going through every single line. And at the end of it, I can assure you, you will know who is telling the truth.